Shukran sana Frida Ukachi na taarifa hiyo ambayo tumekuwa tukifuatilia kwa muda. Sasa kuna taarifa zimechipuka kwamba kuna hofu ya kuweko kwa vituo vya kueneza mafunzo ya itikadi kali eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Hii ni kutokana na maafa ya wiki 3 zilizopita katika kijiji cha Binzaro. Kule mwili wa mwanaume ulipatikana, mifupa ya binadamu kutapakaa na hata baadhi ya wafuasi wa dhehebu hilo kuokolewa. Inasemekana baadhi ya waathiriwa wanapokezwa mafunzo hayo kabla ya kupelekwa kichakani. Kevin Mutai sasa ana maelezo zaidi.
You know?
Haya yanajiri siku moja tu baada ya Wizara ya Usalama wa Ndani kutoa taarifa kuwa mhubiri tata Paul Mackenzie bado anawasiliana na wafuasi wake akiwa gerezani. Inasemekana wanaosimamia vituo hivyo ni wale waliokuwa waumini wa kanisa la Good News International ambao wanawahadaa watu kwa kuwapa mafunzo hayo ya itikadi kali kabla ya kupeleka msituni Chakama kushiriki mfungo huo wa hadi kufa, wakidanganywa kuwa ni safari ya kwenda kwa Yesu.
They take advantage of the vastness and of the land we are talking about. Talking about an area, forest of 100,000 acres and so forth. And some of these people go and hide there and commit their atrocities.
Maafisa kutoka kitengo cha kuchunguza mauaji waliwasili Malindi wakianzisha uchunguzi ikiwemo kutafuta makaburi zaidi eneo la Kwa Binzaro. Inahofiwa huenda maafa zaidi yalifanyika kichakani humo na sio tu ndani ya ekari 5 za makazi ya mshukiwa mkuu wa awamu ya pili ya mfungo huo. Mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor pamoja na timu yake pia wanasubiriwa kabla ya fukua fukua kwanza.
Serikali yenyewe kuna utepetevu fulani ambao tunaona kwamba serikali ina fail kusupport zile department ambazo zinakaa hii shughuli.
Biggest question that Kenyans are asking themselves today is who is behind Kwa Binzaro Shakahola 2?
Sawia na Shakahola ni watoto waliotangulia kuangamia kijijini kwa Binzaro na miili yao kuzikwa kichakani. Baadhi yao ni watoto 6 kutoka familia moja ambao wazazi wao wako mikononi mwa polisi baada ya kukamatwa eneo hilo. Pia kuna vijana wawili ambao hawajulikani waliko baada ya mwili wa baba yao kupatikana kijijini humo wiki 3 zilizopita.
There's a particular person called Jared who went with his wife, all the way from Siaya back to Shakahola. And we rescued him in 2023. He went back to that forest to say he has gone to pray.
Mackenzie is reaching out to his followers from the prison. Who is to blame, surely? You are the Cabinet Secretary for Interior. This person is in your hands and you are allowing him to continue with a killer cult.
Kwa sasa ni zaidi ya watu 100 wametiwa mbaroni kutokana na maafa ya Shakahola na kwa Binzaro, 95 wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali ikiwemo ya mauaji, mauaji ya kukusudia, mateso ya watoto na hata ugaidi. Pia kati yao ni wengine 11 ambao wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Malindi baada ya kukamatwa eneo la kwa Binzaro. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.